Mtego ya vyama. Na tukiingia hiyo tatu, then we shall burn this country. Let's not forget that God like Kenya amepoesha nchi yetu kwa njia mzuri, na pia tuheshimiane. Mimi ningesema hata rais vile aliweza kuingia kwa hiyo kiti, ni sisi tu tulipiga kura na tukamchagua akuwe kwa hiyo kiti, na watu ya milima mkaongoza mkiwa na Gachagua na wengine, na sisi wote tukapiga kura. Why don't we respect that time we did that? Tuache kurudishiania maneno kwanza, na rais naye aangalie ile mambo iko mbele yake. Wale watu wanafikiri wanamsaidia, maybe they will not come and help him. They just want the seat. Na president anasema anataka kwenda miaka yake 10, na wale wameinvite wanataka kupanga kukutoa 2027, na ndio nafanya kazi na hawa. So where is Wanjiku for now? Tutaweka ukabila, tutaweka chuki, ili kila mtu aweze kupata position yake ya kiti, na hiyo haitatusaidia. Why can't we forgive each other? Why? Mimi nimesamehea kila mtu, mimi sina shida na mtu. Hata ile kazi nilifanya kwa UDA day and night, I'm saying it was an experience. Na hiyo experience, kama wewe ni mtu mwerevu, jifikirie mara ya pili. Wale wanazungumzaga zaidi mambo ya Ukristo, tunazungumza tunasema anything happens, think twice. Na uweke Mungu mbele kufikiria, I did this, what happened and why? Niko kwa situation ile niko. Mtu aanze kujifikiria kwa njia hiyo na utatuliza roho yako. Kusamehea ni kitu very simple. Mimi sina shida. Mimi siwezi ingia hapo nianze kutukana mtu kama sasa president. Niliokoka, sitaki hiyo mambo ya matusi, sitaki. Tulitumiwa tukapiga hiyo, tukaita Lila Muguruki, tukaitwa nini, tukafanya hiyo yote, tukaingia tukapiga Uhuru Muigai Kenyatta, tukapiga tena. Sasa niingie vita ingine? Hapana, mimi sitaki hiyo. I will respect the president afanye tamu yake, lakini kukosoa nitakuwa laini ya mbele kama anafanya kitu ambaye hatukubaliani. I will say as a opinion yangu kama Ngunjiri, as a opinion, lakini mambo ya matusi hapana. Mtu kama Gachagua anasema pia wale wengine nayo wamuheshimu. Vita ya matusi tuache. Kama ni Kalonzo tumuheshimu. Mtu amefanya siasa yake kwa miaka mingi na kuna siku alihitajika na akasaidia, tumuheshimu pia. Pia kama ni Raila Odinga tunakuheshimu kwa ile kazi umefanya, lakini leo usivuruge nchi so much. Also jua miaka yako vile umeenda pahali umefika, heshimu nchi hii na uheshimu wananchi wa Kenya. Na ninasema hivi, I agree that Kikuyu in Milima they voted 47.4%. Na wale walipigia Raila kura wa Kikuyu kwa sababu the data ziko, it was 13%. 47.4% ukiongeza 13%. Kikuyu, kwa sababu sasa Raila na Ruto wako pamoja, Kikuyu voted 60.4%. Nchi hii tunahitaji kufikiria mambo haya, na wale wataweza kufikiria kupiga mambo ya milima wajue that is the vote which made this country. That's the vote that made Raila na Ruto washikane kwa sababu ya 13% na ile 47.4%. So na nyinyi watu ya milima mkumbuke, if you voted that way, na hizo kura mliweka kwa pande zote mbili, na hiyo watu wako pamoja, watashikanisha nyinyi ama.